Tuko kosa kubwa la 41. Faida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faida sasa natupa faida katika kosa kubwa la 41, kukadhibisha makadirio ya Mwenyezi Mungu katika uendeshaji wa mambo. Kwa Mwenyezi Mungu ulimwengu huu haumshindi wala hashtukiziwi na jambo lolote. Yote yanayotokea yeye anayajua, na kwa nini yanatokea pia anajua. Fiha min kalami nasi, yamo ndani yake maneno ya watu, ma huwa kufrun, ambayo ni kukufuru katika makadirio ya Mwenyezi Mungu. Watu wanalalamika kwa yanayowakuta mpaka wanafika mahala wanamkufuru Mungu. Sarahat bihi ulamau, wameyasema wazi wanazuoni. Minha, yakiwemo ma law sukhira bismi man asma min asma'illahi au bi amrihi au wa'dihi au wa'idihi kafara. Ma huwa law sakhara bismi min asma'illahi au bi amrihi au wa'dihi au wa'idihi kafara, ikiwemo kama angetumia mtu au akalidhalilisha mtu jina la Mwenyezi Mungu katika majina yake, akalifanya jina la Mungu kuwa ni dogo. Mungu gani? Wanasema na mipango yote, mimi akashindwa kunipa utajiri, kwa kufuru. Mungu gani anasema anaweza yote, mimi naumwa mpaka leo sijapona? Hawezi, ili limemshinda ili langu mimi la kuniponesha, kisha kufuru. Mimi naonewa sasa hivi, nafungwa na nini, yeye badala ya kunisaidia nimemuomba mara chungu nzima kanipuuza, hawezi lolote, kisha kufuru. Kwa sababu zile sifa za Mwenyezi Mungu za kuweza, za kupanga, za nini, yeye kazidharau, za kukutia kwenye majaribu kazisahau, amekuwa mlalamishi, anakufuru. Au amri yake kwamba Mungu kaamrisha kusali, kusali hakuna faida yote, tunasali miaka yote na maisha bado magumu, tunafunga siku zote hatupati chochote, iftari inatusumbua. Kaamrisha tutoe zaka, anatunyang'anya mali zetu, tuko hapa wanyonge, faida yenyewe haingii. Katuamrisha tuhiji, magharama makubwa makubwa kwenda Maka, utaingia ufakiri, bora mimi sendi. Kaamrisha kuoa, malaya wako tele, unapiga unaacha tu, kwa nini ukae tena? Kama supu unaweza kunywa, ukikosa nyama potelea mbali. Yaani nafika mahala zile amri za Mungu anayoyakataza yeye anayeona ni upumbavu tu. Kaahidi pepo, tangu dunia imeumbwa mpaka leo haionekani hiyo pepo yake. Kakemea watu watakwenda motoni, watu wanaoneana duniani, wanatamba hakuna lolote. Akifika mahala mtu akasema maneno namna hii, nimeyatolea mifano ili aweze kueleweka.
Manake tunafika mahala baadhi ya mashehe tunakuwa waoga, mwisho inakuwa hutoi hata mifano. Unasema kama mfano akidharau akikemea dhahiri dhahiri, watu wanakwenda hawajui mfano wenyewe uko vipi. Kwa sababu si kila mtu akifundishwa jambo alafu ataweza kutoa mfano mwenyewe. Wengine mpaka atolewe mfano. Ukiingia kutoa mfano, kuna baadhi wasema shekhe usende huko. Matokeo yake elimu zetu za kuburuzana hizi, utafika mahala mtu anakwenda madarasa miaka 40 alafu akiambiwa aelezee kitu hawezi, kwa sababu ya kuburuzwa. Na tufike mahala tuambizane ni vipi huko kukosea kwenyewe, ili mtu ajue kwamba akisema hivi atakuwa kakosea, kakufuru, kafanyaje. Uoga ukitawala utashindwa kufundisha, na kujiamini sana kutakufikisha mahala utakosea. Kwa lazima uende kati na kati na kati. Kafara akifikia mtu katika aina hizo za maneno atakuwa amefanyaje? Ameshakufuru. Walau qala, na kama atasema lau amarani Allahu bikadha ma faaltu, kama Mungu akiniamrisha jambo fulani mimi sifanyi. Yani mimi maskini, kama nitakuwa na mali, Mungu akinipa mali, zaka wala sitoi. Au akinipa uwezo kwenda hija, mimi siendi hija. Milioni 10 saizi kwenda hija, yani nini magharama yote? Sendi hata akinipa. Takadiria kuwa ikiwa itatokea sitofanya, basi pia atakuwa ameshakufuru, kwa sababu kama anamtega Mwenyezi Mungu katika uwezo wake. Walau sara alqiblatu fi hadhihi aljiha ma sallaitu ilaiha, kama ingekuwa kibla kinaelekea upande huu, mimi nisingekubali kusali. Kwa mfano mimi bwana na watu wa Makunduchi hatuelewani. Kama Mungu angeniamrisha nielekee kibla cha Makunduchi, basi mimi nisingekwenda, singeelekea kibla hicho pote mbali. Ingawa Mwenyezi Mungu hajaamrisha kuelekea kusini, kwetu sisi ni kaskazini, lakini ukishakadiria hivyo unazidharau amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Unakebeye. Ndio yuko kiongozi mmoja, inadaiwa, sina uhakika, nasema kama ningekuwa na uwezo ningejenga Alkaaba yangu hapa, tukapunguza gharama za watu kwenda Maka. Hii nayo lugha haifanani. Siku moja ilikuwa fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki inafanyika Nairobi, Kenya. Kwa bahati tu timu mbili zilizoingia kwenye fainali zote zinatoka Kenya, kwa sababu ukiandaa mashindano ya klabu bingwa unapewa nafasi na timu mbili. Ikaingia Gor Mahia na FC Leopard, zote za Kenya. Basi mtangazaji anasema leo Mungu atake asitake, kombe liko Kenya. Mungu ataka kama hataki, leo kombe liko wapi? Liko Kenya. Unaona maneno haya? Atake asitake. Kwa sababu ikishinda ile timu ya kwanza ni klabu ya Kenya, ikishinda timu ya pili ni klabu ya Kenya. Kwa hivyo Mungu atake asitake, kombe liko wapi? Liko Kenya. Matokeo yake ikanyesha mvua kali kweli kweli, mechi ile ikaahirishwa. Chama cha mpira cha Afrika Mashariki kikakaa kujadili maneno ya yule aliyesema, kikasema ligi mwaka huu tunaifuta kwa sababu wengine ni watu wa imani, kakufuru huyo mtangazaji wenu. Ikafutwa mwaka ule, hakuna aliyechukua kombe, si Kenya wala nchi nyingine. Ikawa ile atake stake haikufanya kazi, alikukaa Kenya kombe likarudi kule kule kwenye timu yake ya mwanzo. Tumefahamiana? Sasa ziko lugha mtu akizisema hivi anakufuru. So lazima uchunge unatamka nini. Kisha kuwa na imani ya Mwenyezi Mungu, mpaka lugha yako inatakiwa iwe ina nidhamu. Aya, twendeni. Walau sarat alqiblatu, akasema hivyo. Walau qila lau, kama ataambiwa ala tatruki sala fa inna Allah yuakhidhuka, Alla tatruki sala, usiache sala, Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Faqala, akasema lau akhadhani biha, kama ataniadhibu kwa kuacha sala, maa ma fiya min almaradhi, pamoja na maradhi nilionayo, wa shida na shida, la dhalamani, kanidhulumu, pengine mgonjwa au nini. Akasema mimi naacha sala, na kama Mungu ataniadhibu kwa kuacha sala atakuwa akakosea sana, mimi mwenyewe mgonjwa, kisha kufuru, Mungu adhulumu. Lugha za malalamiko, malalamiko hizi zinakukufurisha. Kafara. Walau qala, kama atasema lau shahida indi al-anbiya wal malaikatu bikadha, hata wakishuhudia kwangu malaika na manabii, ma sadaqtu, jambo lolote lemesi sadiki, manabii malaika siamini mimi. Kafara, kakufuru naye, kwa sababu manabii hawasemi uongo katika habari za Mwenyezi Mungu, na malaika ndo kabisa. Sasa yeye kawafikisha mahala akasema hivyo. Walau qila, lau kama ataambiwa qallim adfaraka, kata makucha yako, fa inna sunna, hiyo ni sunna. Faqala la fa'alu wa in kanat sunna, sifanyi hata kama ni sunna Mtume. Kafara. Hii kidogo ina maneno. Kwa hiyo kukataa sunna za Mtume ni maasi makubwa ikiwa huna sababu, lakini kusema kuwa umekufuru ina maneno. Akaambiwa fuga ndevu sunna Mtume, akasema mimi sifugi ndevu hata kama ni sunna Mtume. Je, kakufuru? Hapa kenda mno. Unajua shekhe tena naye watoa mawaidha siku zote wanakuwa wakali. Funga Jumatatu na Alhamisi, mimi sifungi Jumatatu na Alhamisi hata kama ni sunna. Haja kufuru, kwa sababu zile si katika arkanul imani. Lakini si vizuri, sema insha Allah Mungu akiniwezesha nitafanya. Kidogo ulete matumaini, si lugha nzuri katika udharau sunna za Mtume. Walau qala fulanu fi aini kalyahudi, na kama atasema mtu fulani kwangu ni sawa sawa na Myahudi, kwenye macho yangu nikimtizama namuona kama Myahudi, kafara. Hii hili nalo kenda mno, kwa sababu watu wakati wa hasira wanaweza kutukanana kwa maneno kama hayo. Si vizuri Muislamu mwenzio kumfananisha na Yahudi, lakini kufika mahala ukawa umekufuru, hilo litakuwa kubwa. Walau qala, akisema inna Allah jalasa lilinsafi au qama lilinsafi, kwa Mungu kakaa kitako kutenda haki au kasimama kutenda haki, kafara. Hii inategemea lugha. Lugha yetu sisi kukaa haina lazima kukaa kitako. Nimekaa kituoni masaa mawili nasubiri gari halijaja, kwa lazima wewe umekaa kitako? Inawezekana umesimama mmo ndani ya gari, tumesimamishwa pale kwenye mataa hatuondoki. Kwa nini mlikuwa mmesimama mle ndani ya gari? Au mmezuiwa msende? Tumefahamiana? Mtu anasimamia mitihani ya wanafunzi, kakaa kwenye kiti ndio anasimamia hivyo mitihani, anasimamia vipi sasa? Manake anatizama jinsi inavyoendeshwa. Kwa hiyo inategemea lugha. Kwa Mwenyezi Mungu msimamizi wa ulimwengu, sio manake kasimama wima. Haya, twendeni. Wajaa fi waji, nimekuja katika mwelekeo. Man qala limuslimin, atakayemwambia Muislamu la khatama Allahu laka bi khairin, Mungu asikuhitimishe kwa jambo jema we, au salabaka al-imana, au Mungu akunyang'anye imani, kafara, kakufuru. Unamwapiza mwenzako ufe kafiri wewe, kosa kubwa hilo. Kwa nini unamwombea mtu afe kafiri?
Wajaidha, nimekuja vile vile anna man talaba yamina insanin, atakayetaka kiapo cha mtu, farada an yahlifa billahi faqala, akataka kuapa kwa Mungu akasema uridu an tuhalifa bitalaqi tahlifa, nataka uape kwa talaka mkeo. Kafara. Du, we apa kama jambo hili alifanya mke wako awe haramu yako milele. Kwani viapo hivyo ndo katika taratibu za kuapa kwa ajili ya ushahidi katika Uislamu. Kwa hiyo ni maneno ya kutoka kwenye maadili ya Kiislamu. Zamani tulikuwa tunasema maneno mabaya sisi, wallahi nife kafiri mimi nikamzini mamangu kaburini. Mnakumbuka maneno hayo? Siku hizi yamepungua pungua au bado yapo? Wanayasema watu mitaani. Hii ya kihuni kabisa. Kwa nini unajiapiza wewe ufe kafiri ukamzini mama yako? Ni maneno ya kukutoa kwenye nini? Uislamu, si maadili mema. Wakhtalafu fi man qala, wametofautiana wanazuoni kuhusu aliyesema ruyati laka ka ruyatil mauti, nikikuona wewe naona kama ndo kifo, toka hapa nitokee mbele yangu, nakuona kama kifo, toka hapa nakuona kama shetani, nakuona kama mbwa, nakuona kama punda. Na haya bado ni maneno ya hasira. Punda mkubwa wewe, nguruwe wahid wewe, khinziri nte. Huyu hadithi kacheka, wamanga wakasirika wanasema seri nte khinzir wahid, nenda we nguruwe mmoja. Maneno ya hasira, mbwa mkubwa wewe. Sisi tunatumia mbwa, punda, wengine wanatumia nyoka. Faqala ba'dhum yakfuru, wengine wanasema akisema hivyo kwa kufuru, wengine wanasema si kufuru, lakini ni dhambi kubwa, matusi mabaya. Na mimi naona ni matusi mabaya, lakini kuwa kufuru bado haijawa nini? Haijawa kufuru, lakini si maneno ya mtu mwema kuyasema hayo. Kwa hivyo somo letu la leo, namna gani unatakiwa hata ukikasirika utumie mdomo wako vizuri, usije ukatumia mdomo vibaya, unaweza kukuchumia dhambi. Walau qala, kama akisema lau kana fulanu nabiyya ma amantu bi, hata angekuwa fulani nabii mimi nisingemwamini. Maana yale yasema kiongozi mmoja mkubwa wa kisiasa Zanzibar hapa zamani sana, sitaki kutaja majina ya watu, kisema hata angepewa utume basi bora mimi ningekuwa kafiri nisingemwamini. Hii jamani, haya maneno kweli ya kuelezana? Sawa, Mungu hajampa utume, kaungwa mkono na watu, anasema hata angepewa utume mimi ningemkufuru potelea mbali, ningeingia motoni. Hii hizo si lugha za kuambizana. Kweli unamkataa mtu, kafara, atakuwa kufuru. Walau qala in kana ma qalahu sidqan najuna, ikiwa aliyosema ni kweli tuokoeni, hatumtaki hata kama akasema kweli. Kafara. Hii ina mashaka kidogo, kwa sababu kukataa ukweli si kukufuru. Yani hata akisema kweli mimi simwamini. Walau salla, na kama mtu atasali bighairi wudhuin, pasina udhu, istizaan, kuidharau sala au kudharau udhu, au istihlalan, au kuhalalisha sala, kafara. Hakuna udhu, hakuna lolote, mimi nasali vipi? Kwa lazima kutia udhu, naye kakufuru, kwa sababu aya kaikanusha, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Walau tanaza rajulani, kama watazozana watu wawili, faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema la haula wala quwwata illa billah. Faqala al-akhar, mwingine akasema La haula wala quwwata illa billahi la tughni min ju'in, haisaidii kwenye njaa ila haula yako. Kafara, kadharau ile tasbih, la tusminu wala la yusminu wala yughni min ju'. Mwarabu anasema kalamuka la yusminu wala yughni min ju', maneno yako hayasaidii chochote. Kwa hiyo la haula yako haisaidii kitu. Inshallah yako ifanye nini? Yuko mtu mmoja alikuwa na matatizo, akaambiwa nenda kwa mashekhe watakusomea. Akasema sana sana watasoma Qur'ani, wataomba na dua, isaidie nini? Mimi nimerogwa bwana, nende kwa wachawi wafanye kazi. Hawa mashekhe watasaidia nini? Sana sana watasoma Qur'ani na dua tu, isaidie nini? Umeona mambo haya? Sasa zile lugha za kudhalilisha maneno ya Mwenyezi Mungu na dua na hadithi za Mtume nazo ni matatizo. Walau samia adhana almuadhini, na kama atasikia adhana mwenye kuadhini, faqala, akasema innahu yakdhibu, mwongo mkubwa huyo muadhini, kafara, kakufuru. Ikiwa anakusudia muongo kwa yale maneno anayo yasema. Inawezekana muadhini ni mtu muongo mitaani huko. Sasa muongo mkubwa huyo, kila siku azee kusema uongo anajifanya naadhini, hiyo itakuwa si kufuru, kwa sababu hakusema muongo kwa yale maneno ya adhana, kasema muongo kwa maneno yake kila siku. Lakini anasema muongo mkubwa katika hayo maneno yake anayotoa kwenye adhana, itakuwa kakufuru, kwa sababu ile ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Imefahamika baina ya kuyakanusha maneno anayosema kwenye adhana na baina ya kukanusha maneno anayosema nje ya adhana. Walau qala la akhafu alqiyama, qiyama qiyama, mimi sikiogopi, siogopi kiyama, kafara, kakufuru. Walau wadha mataahu, kama ataweka mizigo yake, faqala, akasema salamtu ila Allahi, nimeikabidhi kwa Mungu. Faqala rajulun, mtu mmoja akamwambia salamtahu ila man la yatba'u sariq, umemkabidhi kwa mtu ambaye mwizi hawezi kuyafuata. Kafara, kakufuru. Hebu tutazame anakusudia nini? Mmeifahamu mantiki ya maneno haya? Anakusudia umemkabidhi mtu ambaye hamwangalii hata mwizi akija kuiba, hana uwezo wa kumfukuza mwizi. Wewe sio mkabidhi Mungu, Mungu wenyewe mwizi akiiba hata kumfukuza hawezi. Tena unamkabidhi Mungu vipi? Kafara, kakufuru kwa sababu kamdhalilisha. Walau jalasa rajulun ala makani, mtu akikaa mahala murtafi, pamenyanyuka, tashbihan bil khatibi, akijifanisha na mtu wa khutba. Fasalu, akamuuliza almasaila masala, wa hum yafakuna, nao wanacheka. Au qala ahadum, mmoja wao akasema qas'atu tharidin, hiyo ni sinia ya bumbwi, yani sinia yenye chakula. Tharidi ni bumbwi, kama vile wanakula bokoboko au nini, sinia ya chakula hiyo. Khairu min alilmi, ni bora kuliko ujuzi. Kafara, hii bado ngumu kidogo. Yani kakaa mtu anatoa hutuba kwenye memba, anasema bora tungeletewa sinia ya wali kuliko kukaa tukamsikiliza huyu anatupotezea muda. Leteni sinia ina bokoboko hapa, ina bumbwi. Bumbwi la Waarabu ni tende, inatolewa kokwa, inasagwa, inachanganywa na maziwa, ndio bumbwi au pudding. Bumbwi la huku ni nini? Mchele au nini? Pepeta na nini? Lakini ni kitu ambacho kina utamu utamu unakula. Akasema bora angetupa halua situkala kuliko hutuba lake.
Yani akatamani chakula kuliko khutba ya membari, yasema kafara. Hii hapo parefu sana, itakuwa kadharau tu, lakini kukufuru bado ya kufuru. Walau ibtulia bimasaibin, na akipata mtihani wa misiba, faqala akhadtu mali wa waladi wa madha tafalu, akhadhta, akasema we Mungu we umeichukua mali yangu na watoto wangu, wa madha tafalu, utafanya nini? Kafara, maanake kama anamlalamikia Mungu. Walau dharaba walalahu, kama atampiga mwanawe au ghulama au mtumwa wake, faqala rajulun, au mtumishi kampiga mtu mmoja akamwambia anta alasta bimuslimin, wewe kwani si Muislamu? Faqala la, akasema mimi si Muislamu, napiga tu, mutaamidan, kwa makusudi, kafara, kakufuru. Hii katoa mfano mdogo, ni mfano wa adhana inaadhiniwa, watu wanakwenda msikitini, bwana wewe mbona uende msikitini, kwani wewe si Muislamu? Ah, nendeni mkasali, dini yenu hiyo. Kwani yeye si wa dini hii? Yale maneno yanaweza kumtoa kwenye nini? Kwenye Uislamu, kama vile haitaki ile dini ya Kiislamu wakati yeye ni Muislamu. Kafara, hatari. Walau tamanna an la yuharrima Allahu zina, na kama atatamani Mungu asingeharamisha zina, au alqatla, au kuua, au dhulma, kafara. Ndio anamkosoa Mungu. Kuna mtu mmoja nimemsikia kwa masikio yangu, nikamwambia wewe unatakiwa utoe shahada upya. Akasema hii habari za Mungu kuumba wanawake bwana katutesa tu. Bora ingekuwa mtu unakwenda kumwaga mbegu zako kwenye panda ya mti, alafu baada ya miezi 9 unakwenda kuchukua mwanao. Kwa nini hao wanawake? Kama vile anamkosoa Mungu kuumba wanawake, kafara. Kwa sababu unaikosoa kazi ya nani? Ya Allah subhanahu wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Ukiingia huko unakufuru. Wako mabaradhuli wanakasirika, kwa nini wamepewa dhakari? La nini dude hili kutisha watu tu? Ningepewa kitundu kidogo tu cha kutokea mkojo basi. Kafara, hatari. Walau shadda ala wasatihi hablan, na kama atajifunga katikati yake kamba. Fasuila anhu, akauliziwa, faqala hadha zinarun falaktharuna ala annahu kufrun, walio wengi wanasema huu kafiri. Zamani ilikuwa katika nchi za Kiislamu wasiokuwa Waislamu wote wanatakiwa wafunge utepe hapa kutoka begani mpaka huku chini, kuonesha kuwa hawa si Waislamu katika nchi ya Kiislamu. Kwa hivyo kajifananisha na nani? Na wasiokuwa Waislamu. Kwa dunia leo kama mtu akivaa cheni, mwanamume akaulizwa nini, akasema msalaba huu, yani akachukua alama ya kikafiri, akasema kafara, kwa sababu kisha jifananisha na nani? Na makafiri. Au umetokea msiba akafanya hivi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Hiyo ni alama ya nani sasa? Wakristo. Kafara. Tumevamiana. Siku moja mwigizaji mmoja wa filamu aliniuliza, yeye ni Muislamu, akaambia wakati mwingine naigiza mimi kama Mkristo, nikifanya hivi nakuwa ni shartadi, Nikamwambia kama unaigiza bado umebaki Muislamu, lakini bora epuka mambo hayo. Lakini kama unalifanya kwa udhati wa roho yako, ushatoka kwenye Uislamu. Michezo ya Kihindi ile mabaniani, wanaigiza Waislamu na Waislamu wanaigiza mabaniani, kidogo inaleta mushkeli, shuba katika mambo ya nini, ya imani. Kwa yote anasema hayo kafara. Walau qala muallimu sibyani, na kama atasema mwalimu wa watoto wadogo, alyahudu khairun, mayahudi ni bora, minal muslimina, kuliko Waislamu, liannahum, kwa sababu wao yutuna muallimi sibyanihim, wanawalipa vizuri walimu watoto wao. Kafara. Hii sioni kama amekufuru. Ni kama hivi mtu akasema, mimi kufanya kazi skuli zenu za Kiislamu za markazi hizi mishahara inachelewa, bora kufanya kazi SOS skuli ya Wakristo nalipwa mshahara mapema. Kakufuru bamricho huyo? Huyo haja kufuru bwana, kaonesha utendaji tu wa pande mbili. Ehe, kaangalia maslahi. Iye kawa mkali kwenye ajenda hii. Tumefahamiana eh? Walau qala nasrani khairu min almajusi, akasema Mkristo ni bora kuliko Myahudi au mwabudu moto. Kafara. Na hili nalo kenda mno. Sasa Wakristo bora wameendelea kuliko sio Waislamu. Kakufuru huyo? Si anaeleza ukweli? Walau qila lirajulin, kama ataambiwa mtu, mal imanu, nini imani? Faqala, akasema la adri, sijui imani nini. Kafara. Kweli hili lina uzito. Wewe hujui imani nini? Imani kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika na mitume na vitabu. Kama hujui imani kitu gani, tatizo. Labda yeye ana nia nyingine, lakini kama hajui kweli, una bado huyo hajaamini. Yanataka uhakiki mambo haya. Wa min dhalika alfadhun mustakraha, na katika hayo matamshi yenye kukera, mustankira, yenye kuchusha. Wahia la dina laka, huna dini wewe, la imana laka, huna imani wewe, la yaqina laka, huna yaqini wewe, anta fajir, wewe mwovu, anta mnafiki, wewe munafiki, anta zindiq, wewe mzandiki, anta fasik, wewe mwovu. Haya si maneno mazuri kuambizana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Na sisi Zanzibar wakati wa siasa ndio tunakosea sana. Mnafiki mkubwa yule, kafiri mkubwa yule. Tunatumia maneno makali baina yetu, tuyapunguze kidogo. Siku hizi imepungua, lakini zamani ilikuwa katikati hapa zikipanda jazba mara watu wanaitana makafiri eh? Waman dha wa ashba wa min dha, na katika haya wa ashbahi, na mifano yake, kulluhu haramun, yote ni haramu. Wa yukhsha ala alabdi, panaogopewa kwa mja, biha salbul imani, kwa maana ya kunyang'anywa imani yake, wal khuludi fi nari, na kudumu motoni. Fanasalullah almannana, tunamwomba Mwenyezi Mungu mwenye neema nyingi, bilutfi, kwa upole wake, aniyatawafana, atufishe tumalize uhai huu muslimina, tukiwa Waislamu, tuseme amin. Ala kitabi wa sunna, kwa kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wa mtume wake Muhammad sallam, innahu arhamur rahimina, kwa sababu yeye ni mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Somo la leo kwa muhtasari ni kuchunga maneno tunayoyasema, hasa wakati wa hasira. Unaweza ukakasirika ukapitiliza. Anatajwa Muislamu mwenzako kwa sababu ya tofauti zenu, unasema laanatullah. Si neno zuri, lakini Tukipamba moto wa Islam kwenye hasira, ndo kazi yetu hiyo, kutupiana maneno makali makali. Sasa tupunguze, useme neno mahala pake na wakati wake, kwa kujua kuwa linastahili, kwa sababu tutaulizwa kwa jinsi tulivyotumia neema Mwenyezi Mungu, ikiwemo ndimi zetu na midomo yetu na maneno tuliyotumia. Tushuke tumalize somo. Mauidha, mawaidha. Na nimesema katika kipengele hichi huwa hatumii hoja ya hadithi au aya, anapangilia maneno tu kwa kuleta nasaha. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, aina alladhina kanazul kunuza, wako wapi wale waliohifadhi mahazina, wajamau, wakakusanya, wathamalu minashawati, wakayoyoma katika matamanio, washabiu, na wakashiba kwenye hayo matamanio. Wamekwenda mno kwenye matamanio mpaka wakashiba. Wa amalul baqaa, wakatarajia kubaki duniani. Famanalu fiha ma tamau, hawakuyapata waliokuwa na tamaa nayo. Wafania taamaruhum, na zikamalizika umri zao. Bima ghurru bihi, kwa walichodanganywa. Wa khudiu, na kuhadaiwa. Nasaba lahum shaitanum, amewasimamia shetani wao. Ashraka alhawa, michakato au njia za matamanio. Fawaqau, wakaanguka, au mitego ya matamanio wakaanguka. Wajaahum malakul mauti, akawajia malaika wa mauti. Fadhallu, wakadhalika. Wakhadhau, na wakanyenyekea. Wa akhrajahum min diyarim, akawatoa katika miji yao. Fala wallahi ma rajau, basi ninaapa kwa Mungu hawakurudi hawa. Fahum mutafarriquna fil quburi, basi wao wamesambaratika makaburini. Fa idha nufikha fi suri ijtamau, litakapopulizwa baragumu watakusanyika wote kufufuliwa. Haya ni maneno kayapanga tu kutushtua na kutuhamasisha katika jambo hili. Anashuka na mashairi ya beti zote hizo. Au istaladhu ladhidha alaishi, au wameona matamu ladha ya uhai, au hajau, au wamelala. Wa kaifa qarrat li ahli alilmi ayunuhum, na vipi zilitulia kwa watu wa elimu nafsi zao. Ayunu hapa ni nafsi au macho. Lau kana lilqaumi yasma'u, ingekuwa watu hao wanakusikia, laqad samiu, wameshasikia. Walmautu yundhiruhum, na mauti yanawaonya. Jahra alaniyatin, wazi wazi, dhahiri. Hii beti kwenu imeandikwa vipi? Walmautu yundhiruhum jahra alaniyatin, au imeandikwa walmautu jahra alaniyatin yundhiruhum? Yundhiruhum limetangulia au limechelewa? Chukueni kwa mstari yundhiruhum kwa penseli chukueni mshahara lileteni mwisho. Walmautu jahra alaniyatin yundhiruhum, iwe yundhiruhum likae mwisho, ili twende na zile hum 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 kama zinavyokuja katika ushairi wa nyuma yake. Haya, walaisa yadruna, wala wajui, man yanju wa man yaqau, atakayeokoka na atakayeanguka. Wanaru dhahiyatun la budda mauriduhum, na moto ni muhanga, hapana budi kuingia kwao. Dhahia ni muhanga. Wanunu fil bahri, na chewa baharini. La yukhsha laha fazaun, hapagopewi kwake fadhaiko. Kad amsat at-tayru wal an'amu amina, wamekuwa ndege na wanyama wana amani kuliko yeye. Lahu raqibun, ana mwangalizi. Ala lasrari, juu ya siri, yattali'u, anazigundua. Wal adamiyu bihadha alkasbi murtainu, na binadamu kwa chumo hili kawe karahani. Wa khasmuhu aljildu, na ugomvi wake ni ngozi. Wal absaru wasamu, na macho na masikio. Hatta yura fihi yawm aljam'i munfarida, mpaka ataonekana siku ya makusanyo yuko peke yake.
Ngozi yake na macho yake na masikio yake yatamkatia rufaa. Akikataa alichokitizama, macho yatasema. Akikataa alichokisikiliza, masikio yatafanyaje? Yatasema. Akikataa alikokwenda, miguu itafanyaje? Itasema. Akikataa alichoshika, mikono itasema. Akikataa alichogusa, ngozi itasema. Kwa hivyo mashahidi watakuwa ni wale ambao wamemganda. Waljinnu walinsu, na majini na binadamu, wal amlaku, na malaika, kad khashau, wamenyenyekea. Amlaku wanakusudia malaika. Wa idha yaqumuna wala shahadu qaima, watakaposimama na mashahidi wamesimama wima. Fiha sarairu wal akhbaru tattali'u, ndani yake siri na habari zitachomoza. Watarati suhufu, na zitaruka nyaraka. Fil aidi, katika mikono, muntashira, zimesambazwa kila mmoja ana nyaraka zake. Amma qalilin, baada ya muda mfupi. Wama tadri bima takau, na hujui kitakachotokea. Fakaifa binnasi, vipi kwa watu. Wal ambau waqifa, na habari imesimamishwa. Am fil jahimi, amma katika jahannam. Fala tubqi wala tada, moto huo hautabakisha wala utaacha kitu. Fil jinani, katika pepo. Wa fawzun la inqitaa lahu, na kufuzu ambako hakuna kukatika. Idha raju, watakapotarajia makhrajan, kutoka min ghammiha, katika majonzi yake huo moto. Qumiu, watakomolewa wabakie umomo. Tahwa bisukania, moto utawaporomosha wakazi wake. Tauran, wote, watarfahum, na kuwanyanyua. Haihata, wapi na wapi. La riqata tughni, hakuna upole utakaosaidia, wala jazaun, wala nongwa. Yani wewe ukawe mpole haitakusaidia upole wako, na ukawe mlalamishi hautakusaidia ulalamishi wako. Tala albukau, pamerefuka kilio. Falam yanfa tadharruhum, haikuwasaidia kunyenyekea kwao. Hizi ndio beti ambazo mwandishi ameziweka katika kutupa mawaidha kwenye dakika za mwisho kabisa za binadamu na siku ya Kiyama. Naomba leo tuishie hapa.